Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana, lakini baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi na bwana mkubwa Harmonize bana kuendeleza malumbano kwa kijamii. Nadhani mpenzi wangu wa media kwamba hizi story ambazo zinaendelea hivi sasa baina ya bwana mkubwa Harmonize pamoja na mwanadada Zuchu itakuwa umezisikia na kuzielewa kinoma noma. Sasa siku ya leo tuko hapa kukusogezea habari ambayo inamhusu mwanadada Zuchu bana kumjibu bwana mkubwa Harmonize kuendeleza majibizano kwa hiyo ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea kwa hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya jana bwana ndugu yetu Harmonize kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram bana, upande wa Insta story alimchana makavu mwanadada Zuchu. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa kijamii kuonekana kwamba Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye akimchapa matukio mwanadada Zuchu, lakini Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimvumilia bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu anaonekana kwamba ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, mpaka bwana mkubwa Harmonize kuandika kwamba huyu king'ang'anizi na kusema kwamba ni heri kula ugali na dagaa sehemu yenye amani kuliko kula pilau, nyama pamoja na chipsi sehemu ambayo yenye maumivu na mateso. Kwa maana kwamba Zuchu inaonekana kwamba ana force mahusiano kwa mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile aoneshi mapenzi ya dhati kwa mwanadada Zuchu, amekuwa ni mtu ambaye akilazimisha sana kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya kuzungumza haya, ndugu yetu Harmonize kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu bana alimjibu ndugu yetu Harmonize kwa haya ambayo anaendelea kumwambia kwamba una nini ambacho unazungumza wewe, mtu ambaye huna hata hit song hivi sasa, umekuwa ni mtu ambaye ukiingilia malumbano ambayo hayakuhusu. Mbona mpenzi wako tunaona akiwa anamng'ang'ania Diamond kila siku, kwa maana kwamba umekuwa na mwanamke ambaye kama vile wewe naye pia una force mahusiano kwa huyo mwanamke ambaye inaonyesha kama vile hakutaki, kwa maana amekuwa ni mtu ambaye akimDM Diamond kila siku kumtaka, lakini asichofahamu ni kwamba Diamond sio type yake, kwa maana kwamba Diamond hapendi wanawake wenye makalio ya kutengeneza bwana. Ni kauli ambayo mwanadada Zuchu alimjibu bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya malumbano bana, kiukweli kulikuwa na majibizano mengi sana juu ya mashabiki ambao wanafuatilia maisha bwana dada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Harmonize, kuonekana kwamba kama vile Harmonize vile sio vizuri kuchambana na mwanamke kwa jamii, kwa maana kwamba angekuwa ni mtu ambaye ana focus na maisha yake, kwa maana kwamba angekuwa ni mtu ambaye anadili na muziki wake kuliko hiki ambacho kinaonekana hivi sasa mtu wa kijamii kuonekana kwamba kama vile anajizalisha hivi kuchambana na mwanadada Zuchu ambaye ni mwanamke wa bosi wake. Lakini wengine wamesema kwamba huenda kwa labda hizi ni trending tu ambazo zinatengenezwa kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa jamii kwamba mwanadada Zuchu bana yuko mbioni kuachia albamu yake ya kwanza hapo Wasafi. Na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Diamond bana ni watu ambao tayari walishamaliza tofauti zao, kwa maana kwamba lile bifu ambalo lilikuwa kipindi hicho bana Diamond na ndugu yetu Harmonize hivi sasa wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wana amani tele. Kwa hiyo huenda kwa labda ndugu yetu Harmonize anatengeneza mazingira ya kumsupport mwanadada Zuchu juu ya hii albamu yake ambayo atakayotengeneza siku kadhaa zijazo, na kutengeneza mazingira ya kama vile wanabifu ili watu waweze kuwazungumzia kwa jamii, ili iwe rahisi kwenye hii albamu ya mwanadada Zuchu ambayo ataiachia siku kadhaa zijazo bana, ili watu waendelee kuifuatilia, kwa maana kwamba hivi sasa bana muziki wetu wa Bongo umejawa na trending na rumors. Ili waweze kukuza career zao za muziki, ili waweze kuuza kazi zao kwa mitandaoni, inahitaji wawe na trending kila siku, kwa maana kwamba lazima watengeneze kitu ambacho kitawafanya wazungumziwe kwa jamii ili waweze kuachia ngoma zao bana. Kwa hiyo ni maisha ambayo tumeyazoea hivi sasa. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo anaendelea kutengeneza mazingira kwamba kama vile hawaamini juu ya bifu hili ambalo limeanzishwa baina ya Zuchu na bwana mkubwa Harmonize katika swala zima la kutengeneza mazingira ya kuanza kurushiana maneno kwa hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote bana, tunaona pia kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Posh Queen ambaye ni mpenzi wa bwana mkubwa Harmonize bana, amemjibu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea na kumwambia kwamba unikome, naomba unyamaze, kuanzia nywele zako kope mpaka kucha, mwili wako wote, kwa maana kwamba ni sawa na tako langu moja la upande wa kushoto. Kwa hiyo huna hadhi ya kushindana na mimi wala huna uwezo na mimi sina uwezo wa kukaa kujibishana na chikonda kama wewe ambaye unang'ang'ania mahusiano ambayo hayana mantiki kwa upande wako, na mimi nimtake Diamond ana nini, Harmonize ananitosha bana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Posh Queen kumjibu mwanadada Zuchu juu ya haya yote ambayo yanaendelea kwa hiyo kijamii, kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana amekuwa ni mtu ambaye akimrushia maneno bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo huenda kwa labda mwanadada Posh Queen alisikia yale maneno ambayo anazungumza mashabiki, kwa maana kwamba ndugu yetu Harmonize kujibizana na mwanamke. Kwa hiyo aliona Posh Queen aingilie.
Haya malumbano kwa mwanadada Zuchu bana, licha kuwa kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa jamii kwamba hizi bana ni trending tu ambazo wamezitengeneza ili waweze kumfanya mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kumpromote aweze kuachia hii albamu yake. Kumbuka kwamba Konde Music Worldwide pamoja na Wasafi Media bana, wawili hao bana ni watu ambao kama vile wana interaction nzuri hivi sasa. Kwa hiyo kusapotiana ni jambo la kawaida, kwa sababu tuliona hata siku ya juzi bana ndugu yetu Diamond Platnumz na bwana mkubwa Harmonize walikuwa ni watu ambao wanarushana maneno kwa jamii kuonekana kwamba kama vile wanabifu, lakini haya yote kumbuke kwamba Harmonize alisha kuzungumza kwamba ana ujio wa ngoma yake mpya ambayo atakuja kuiachia. Lakini vile vile hata Diamond naye pia alishazungumza kusema kwamba ataachia ngoma tatu kwa mpigo. Kwa hiyo haya yote bana haitoshi tu kusema kwamba wao wamekuwa ni watu ambao wakiyatengeneza ili waweze kutengeneza hizi kukuza career za ngoma zao ambazo zitakuja kuachia hivi karibuni. Lakini yote kwa yote wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kumpromote mwanadada Zuchu ili aweze kuachia albamu yake bana siku zijazo hapo mbele, ambayo tayari hivi sasa ameshaanza kuachia vionjo vya baadhi ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye ngoma yake hiyo, amini kwenye hiyo albamu ambayo ameiandaa mwanadada Zuchu bana, kitu ambacho kina make headline sana sana hivi sasa kwa jamii juu ya hili beef ambalo linaendelea kwa hiyo ya kijamii. Lakini mwanadada Zuchu bana amekuwa bado akiendelea kurusha maneno kwa bwana mkubwa Harmonize na kumtaka aache mara moja juu ya yeye kujibizana naye, na amesema kwamba yeye aliondoka kwa Diamond kwa mapenzi yake tu, lakini hakuna maana ya kwamba yeye aliondoka kwa Diamond juu ya haya ambayo anaendelea kwamba sijui anampiga matukio. Lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz bwana kwa mwanadada Zuchu juu ya swala la kupigwa matukio, Zuchu alishazoea kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba sio mara ya kwanza bwana. Kwa hiyo huenda kwa labda hata yeye kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond kwenda huko Zanzibar, huenda kwa labda ni hizi kiki ambazo zinaendelea, au huenda kwa labda mwanadada Zuchu ana sababu yake tu, lakini sio kwa maana kwamba Diamond Platnumz sijui amempiga matukio, kwa maana kwamba Diamond Platnumz kwa mwanadada Zuchu matukio alishampiga kitambo sana, na Zuchu ameshatengeneza mazingira ya kuzoea vituko kwa bwana mkubwa Diamond. Ni mambo ambayo yanaendelea ku make headline na kutrend kinoma noma muda hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu bana alimjibu bwana mkubwa Harmonize tena kwa hiki ambacho kinaendelea katika jamii ya kwamba kutengeneza mazingira ya kumwambia kwamba amkome, kwa maana kwamba yeye ni mwanaume bwana, sio vizuri kujibizana na wanawake mtoto wa kijamii, kwa maana kwamba mbona yeye baby mama wake Posh Queen amekuwa ni mtu ambaye akimtumia Diamond Platnumz message za kumtaka, kwa sababu yeye mwanadada Zuchu alikuwa na alishawahi kushika simu ya bwana mkubwa Diamond na kuona hizo message za mwanadada Posh Queen akimtaka bwana mkubwa Diamond na kumwambia kwamba Diamond bwana sio type ya wanawake wa design yake, kwa maana kwamba sio type ya wanawake wenye makalio makubwa bwana, kitu ambacho kina make headline kinoma noma kwa hiyo kijamii, mpaka mwanadada Posh Queen bwana kumjibu mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa hiyo ya kijamii kwamba ni kweli wawili hao wamekuwa ni watu ambao wakiwa na bifu au wamekuwa ni watu tu ambao wakitengeneza mazingira trending ili kukuza career za muziki wao, kwa maana kwamba kutengeneza mazingira kumpromote mwanadada Zuchu juu ya ujio wake wa hii album ambayo ametutangazia kwamba ataiachia siku kadhaa zijazo hapo mbele. Unadhani kwamba hili ni bifu au ni watu ambao wanatengeneza haya mambo ili waweze kuzungumzia kwa kijamii? Drop your comment hapo chini, utapata video. I hope mmeenjoy na kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kali zimekuwa na trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.